Kitabu kile cha Wagalatia 5 verse 10. I have confidence in you through the Lord, that you will be none otherwise minded. But he that troubleth you shall bear his judgment, whatsoever he be.
Kutokana na kuungana kwetu na Bwana,
Aha.
ninatumaini kubwa kwamba nyinyi hamtakuwa na msimamo tofauti nami.
Aha. Aha.
Tena yeyote anayewavurugeni awe nani au nani, hakika ataadhibiwa.
Aha. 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 Oh yes, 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 yes. He that troubleth you, whatsoever he be, he will be troubled. Hey!
Aha.
Paulo anasema ya kwamba ninajua nyinyi mnaamini pamoja na mimi ya kwamba katikati ya hiyo kanisa ninahubiri leo hakuna mtu atakuwa na msimamo mwingine. Msimamo ni kwamba he that troubleth me, may he be troubled whatsoever he be. Oh yes.
Amen.
Oh yes.
Aha.
Oh yes. Anayekutatiza, anayekusumbua, nina imani ya kwamba tunakubaliana pamoja kwa anga.
Aha. Aha. Aha.
I can perceive your faith.
Aha.
Ninaweza nikahisi imani yako siku ya leo. Na ninakutangazia kama mtumishi wa Bwana ya kwamba anayekusumbua, haijalishi ni nani, awe ana pesa ama hana pesa, awe ni msomi ama si msomi, awe ni masikini ama si masikini, whatsoever he be, may the Lord trouble them.
Hallelujah. Aha. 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 Hallelujah.
Anybody troubling your life, anybody troubling your ministry, troubling your calling, troubling your business, whatsoever he be, may the Lord trouble them.
Aha. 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 Amen.
I pray in the name of Jesus.
Aha.
May the Lord trouble the waters on your behalf. May the Lord trouble the waters on your behalf.
Amen.
I don't know whether I'm talking to somebody here, but by the name of Jesus Christ, whoever is troubling your life, may the Lord trouble them.
Hallelujah. Talking to me. Aha. Aha. Amen.
Kama unaamini sema yes.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah.
Am I talking to somebody? Na ndio ninataka siku ya leo tuombe tukimwambia Bwana, trouble the waters. Trouble the waters. Mara nyingi tumekuja tukiomba Mungu atuponye, lakini raundi hii tuponye na ushughulike na yule alitufanya tukue wagonjwa.
Amen.
Aha. Mara nyingi tumekuja kwa mchungaji atuombee tupate baraka. Raundi hii tupatie baraka, lakini pia shughulikia yule ambaye ametufanya tukawa maskini.
Aha.
Trouble the waters.
Amen.
Amina yako ni kidogo sana leo.
Amen.
Sioni wamama wakiwa tayari hapa.
Amen.
Nasema sisikii imani ya amina kubwa hapa.
Amen.
Sema, say, my Father, my God, trouble the waters.
My Father, my God, trouble the waters.
Trouble the waters.
Trouble the waters.
Tibua maji siku ya leo katika jina la Yesu.
Maji siku ya leo katika jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah.
Nimalizie na kile kitabu kwa sababu nataka leo tuombe sana. Leo nataka tumulilie Mungu sana. Sababu lazima kitu itendeke. Na lazima wale walikuwa wanakuchezea wafike mahali waachane na wewe.
Amen.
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 Lazima wale walikuwa wanakufuata kufuata saa zote wafike mahali waseme sasa raundi hii hatukuji kwako tena.
Amen.
Hatukusumbui tena.
Aha.
Nasema Mungu akuweke alama.
Hallelujah.
Wao waliwekwa alama.
Aha.
Meke iwe ndoo.
Aha.
Nikana maikaowe. Na ito ba madhabahu ni tuyasiate.
Aha. Aha.
Yehova kwesela beba mutheu wake.
Aha.
Etwikia alama.
Hallelujah.
Withie pai mundu kuita nthakame utusumbua.
Aha.
Ni afya wauma nyumbeno, utakuwa unalala na amani.
Aha. Hallelujah.
Mifugo yako itakuwa na amani.
Amen.
Biashara yako itakuwa na amani.
Amen.
Masomo ya watoto wetu itakuwa na amani.
Hallelujah.
Because whoever troubles you, he will be troubled.
Aha.
Amen.
Whatsoever he be.
Aha.
Hallelujah.
Amen.
Upigie Yesu makofi mazito leo.
Hallelujah.
Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 17 to 18, First Kings 18. Hiyo ndio scripture namaliza nayo, maana ninahisi nguvu za Mungu nyingi sana katika hii madhabahu. Ninahisi upako usio wa kawaida. Ninasikia season inabadilika.
Amen.
Kama vile malaika alikuwa anaenda anatibua maji, na wale watu walikuwa na magonjwa sugu wote walikuwa wanaponywa.
Aha. Aha.
Ninahisi ya kwamba kuna malaika ametumwa katika hii madhabahu.
Aha.
Hakuna pepo italala kwako tena.
Amen.
Nasema hakuna umaskini utalala kwako tena.
Amen.
Hakuna kifungo italala kwako tena.
Aha.
Kama huyu ni Mungu ametumana katika hii madhabahu, haijalishi unanipata ukiwa wapi.
Aha. Aha.
Unaweza kuwa unanipata ukiwa kwa redio, unaweza kuwa unanipata ukiwa YouTube, sijui unanipata ukiwa wapi, lakini siku ya leo huyu Mungu ametumana katika hii madhabahu, ameniambia nikutangazia ya kwamba mashida haitalala kwako, mahangaiko haitalala kwako.
Aha. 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 Yes. Aha. Yes. Amen. Amen.
Hakuna mtu ananipata siku ya leo ataondoka hapa na uvimbe katika mwili wake.
Aha. Amen.
Hakuna mtu ananipata siku ya leo ataondoka hapa na magonjwa.
Aha.
Na kuambia kila aina ya magonjwa, maji itakapotibuliwa magonjwa yatarudia wenyewe katika jina la Yesu.
Aha. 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 Amen.
Ni vile sielewi nimetumwa kwa nani, lakini natangaza chini ya upako wa mafuta ya kwamba maisha yako yanaenda kuwa mazuri zaidi, kwa sababu unabeba alama ya Kristo.
Hallelujah. Kwangu. Aha. Hallelujah.
Na Paulo akasema kusipatikana mwanadamu yeyote atakaye nisumbua tena, maana ninabeba alama ya Kristo.
Aha. Hallelujah. Amen. Aha.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Angalia jirani yako, mwambie wakati wa kuchezewa umekwisha.
Wakati wa kuchezewa umekwisha.
Wakati wa warogi kutangatanga kwetu umekwisha.
Wakati wa warogi kutangatanga kwetu umekwisha.
Wakati wa kukopa umekwisha.
Wakati wa kukopa umekwisha.
Wakati wa kutembea na magonjwa umekwisha.
Wakati wa kutembea na magonjwa umekwisha.
Wakati wa kufungiwa baraka umekwisha.
Wakati wa kufungiwa baraka umekwisha.
Tunaondoka hapa na neema.
Tunaondoka hapa na neema.
Wangapi wako tayari kuondoka na neema ya Kristo?
Niko hapa.
Yeah!
Hey.
Nisikie nduru katika madhabahu.
Hallelujah.
Hiyo nduru haitoshi, hiyo nduru haitoshi.
Hallelujah.
Haleluya.